Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyi salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu wa Islam, nami nitajitahidi kuzipunguza dakika 10, ikitokea zimebakia nimwachie kaka yangu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka pale ambapo haki anapoishuhudia asiyekuwa miongoni mwetu sisi, Mungu anatulazimisha tuseme alhamdulillah. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu wale waliokuwa wakimpinga kwa kutengeneza masanamu na wakiabudu, kulikuwa na swali la msingi walikuwa wanaulizwa, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah qul alhamdulillah. Ukiwauliza hao wanaoabudia masanamu na mambo mengine, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? Jibu la msingi litakiwa waseme yale masanamu yao, lakini wanajibu kwa msisitizo. Watu wa lugha wanajua, la yaqulunna Allah, yani hicho wanachokijibu hawabahatishi kwamba aliyeumba mbingu na ardhi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwa jibu lao hilo, pamoja na kwamba bado wapo katika ushirikina wao, qul alhamdulillah, wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupatia kwao katika jibu hilo tu. Sallu ala Muhammad. Duniani kuna kiumbe mmoja anaitwa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi huyu alikuwa ni mwanawazuoni. Kule kusoma kwake ilmu, pamoja na kwamba alikuwa yupo katika kule bara la India, tunasema huyu ni mustashriqun gharibi. Alibobea katika taaluma, alikuwa ni orientalisti katika mambo ya elimu zile za Mashariki ya Kati, ambapo alistadi sana katika kuusoma Uislamu. Lakini huyu Mahatma Gandhi alikuwa na ijabiyati nyingi kulikoni salbiyati baada ya kuusoma kwake Uislamu, kwa sababu aktharul mustashriqin wao walikuwa na salbiyati, wamestadi Uislamu kwa lengo la kuubomoa Uislamu. Sasa Mahatma Gandhi kila anapozunguka duniani jina la Muhammad analikuta linatajwa, alafu linatajwa kwa hisia kali. Yani mtu anapotukanwa Muhammad anamkuta akachukizwa, kama hivi mtume anavyoandikwa kikatuni. Unawakuta Europe wanaandamana, hawajamuona mtume, babu zao hawakumuona, babu wa babu zao hawakumuona. Sasa Mahatma Gandhi kwa insafu akasema, huyu ni nani? Kwa hiyo akakaa kitako kutaka kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema maneno yake ambayo mimi ninayasoma kwa Kiarabu kwa sababu kitabu nilichokisoma kimenukuliwa kutoka katika lugha ya Mahatma Gandhi ya India. Alisema, aradtu an a'rifa isifat ar-rajul alladhi yamliku quluba malayin min al-bashar bighairi nizaa. Nimekusudia kuzijua sifa za yule mtu ambaye anazikontrol nyoyo za mamilioni ya watu duniani pasi na mgogoro. Sallallahu Muhammad. Unamkuta hata mlevi bora mtukane yeye, lakini ukimtukana Muhammad yuko tayari kutenganisha mwili na kichwa. Huyu nimekusudia kumjua. Akamsoma, akamsoma, akamsoma. Na haya maneno Baada ya kumaliza kumjua Mtume Muhammad, aliandika makala ambayo ni kitabu, kawaandikia vijana wa India. Samaraizi yake akasema, laqad asbahtu muqtani'an kulla al-iqtina'i anna as-sayfa lam yakun al-wasilatu allati min khilaliha iktasaba al-islamu makanata. Sallallahu Muhammad. Mahatma Gandhi anasema maneno yake baada ya kumsoma Mtume, laqad asbahtu muqtani'an kulla al-iqtina'i, nimefika mahala nimejiridhisha, kwa lugha ya shortcut, uridhisho wa mwisho kabisa kwamba upanga haukuwa ndio ufikisho ambao kupitia upanga Uislamu ulichukua nafasi yake. Propaganda hii imeelezwa sana duniani kwamba Uislamu umeenea kwa nini? Kwa upanga. Mahatma Gandhi mustashriqun gharibi anasema kwamba anna saifa lam yakun alwasilatu allati min khilaliha iktasaba alislamu makanata, upanga haukuwa ndio ufikisho ambao ulioifanya dini ya Uislamu ichukue position yake hii duniani, bal kana dhalika bisidqi nabiyihim sallallahu Muhammad. Kilichoifanya dini ya Uislamu ichukue position yake hii duniani kwa ule ukweli wa mtume wao, wa amanatihi, na uaminifu wake, wa afwihi liaadaihi, na kuwasamehe kwake maadui zake. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.